Kona, mwingine aende hii kona. At least jaribu kumonetize watu wanyamaze. Juu hawa watu wanangoja mahali tu itatrigger watupige bure, na hatuna shida sisi, tumeshinda hivyo, tumerelax.
Bunge itatokea tusumbue.
So at least kama tunaweza pata mtu mmoja ile side, mwingine ile side, at least tunyamaze sisi wote tu, wakose mahali wanaweza tuanzia. Tukimaliza hapa tuende tukacandlelight tena. We have no problem, we have no issue, we can do anything because it is our day.
The full in the house, we were supposed to donate blood here, right?
Lakini lazima tuelewe mabro wetu.
Sasa si wanasema sijui moja moja, nimesikia wamesema sijui tunaingia moja moja ya tunaingia moja moja eh.
Are they doing something? Oh.
Na ndio maana nasema kama it is possible, boss, hatuwezi ingia kwa wote.
Kwani wanatupangia?
It is common sense.
Ah, wanasema ati leo haiwezi.
Hatuwezi ingia wote, hiyo naye ni
Tunaweza, it is common sense
Nani?
But again, but if this hao watu walikuwa wanajua tunakam.
eh. Ndio they knew.
Walikuwa wanajua.
Walikuwa wanajua na mbona hawajaja hizo mabeds nje na watu watoe damu haraka haraka?
Ndio bana. Ah, ndio kutupeleka tu tuambie kesho.
They know. So ndo nasema so that we can avoid, ona,
If they knew we were coming, mbona waja organize hizo logistics na waweke hapa hivi?
so that we can avoid hawa watu kupata trigger ya kutuchapa.
Iishe.
Tukue tu watu wamerelax, tunyamaze tu chini.
By the way.
Hakuna leader hapa, wasitupange.
Naona wengine kwa social media tutawavuruga, tutawasalamia vibaya sana.
Tusipangwe. We don't have any leader. Naende aoshwe. Boss, enda ile side. Boss, enda hii side, enda hii side.
Ah, hii ni rende moja, hatuwezi separate.
Unajua tunataka tukae chini, tutulie sisi wote.
Tutatulia tu, sisi tunatulia lakini rende huwezi separate.
Oi, wengine mtu mwingine aende huko, wengine huko. Tulize tu hawa tumalizane na hii.
Si ndio? Eh, simple. Sometimes we try to talk. Kwa wale wanasikianga, so you just try to talk, just try to convince them because we are all one family. So we all try to convince them differently. Tuone ama at least hawa askari hawataona nafasi ya kutupiga. Na nyinyi wenye mnanipigia simu, acha kunipigia juu unaona niko live na hiyo simu unapiga ndo iko live. Tabu nibebe hii ninaipaka uchafu sana. Alafu mtoto anapelekwa shule kesho. Umeongea na Chris?
Zile zingine zinasimama. Zinasimama kwanza.
We are peaceful.
We're not here for the views. We're here to air our issues. And we have read the bill. Sindo, she's a law student, so you can get where we're coming from.
Yeah.
Personally, my biggest issue is on period poverty. Them taxing us on the imported sanitary towels, and those are the ones that are available to us. What if we get the imported ones plus the locally manufactured ones? Zote. Tutakuwa na period poverty kweli?
Of course, as a young woman, as a feminist, period poverty, the diaper situation, absolutely horrendous. The blatant disrespect for the Constitution of Kenya. I think the Constitution of Kenya 2010 is one of the most phenomenally written constitutions. It's dynamic, yet it's clear. For example, Article 37, the right to picket. We have members of parliament telling us that you cannot picket without permission. That is completely untrue. I don't mind paying taxes. I don't have an issue with paying taxes. But there has to be, one, a sense of accountability as to where our taxes are going. And two, there has to be some level of equity. There's no way the wealthy are not facing the same taxes that the poor and the middle class are facing. So as a young person, I am seeing a future in which I cannot afford to leave my mother's house. But we can't even say nitakalia kwa mamangu hadi nichapwe na chief, because at 25 bora, at the end of the day, you will pay tax, whether you like it or not. They're taxing the poor out of the last of their money, and you cannot tax your way out of poverty.
Thank you.
So guys, like venye mnakumbuka leo ndo tulikuwa tunawasha hizi vitu. Tulikuwa tuwashie Uhuru Park. And then hizi manongwe na hii government wakatukakataza kuingia Uhuru Park. Uhuru Park inaitwa Uhuru Park juu inafaa kuwa na uhuru wa kuingia, lakini hakuna uhuru wa kuingia. Nataka hiyo Uhuru Park itolewe, kuwekwe kufungiwa park juu tumefungiwa kuingia. Juu hii government inaua watu alafu inasikia vibaya tukiwasha candles. Mnaua watu na mnasikia vibaya juu ya wakufi. Manongwe nyinyi, sasa nimekasirika vibaya sana. Sasa tunaenda Jeevanjee. Tuende tuone pia kama huko mtatufungia. Kujeni huko tutakuwa Jeevanjee sasa. Sawa? Juu mnataka kutuua sisi wote. Manongwe nyinyi. Karibu niruke hapo nikufe. Lakini siruki. So guys, like venye mnakumbuka leo ndo tulikuwa tunawasha hizi vitu. Tulikuwa tuwashie Uhuru Park. And then hizi manongwe na hii government wakatukakataza kuingia Uhuru Park. Uhuru Park inaitwa Uhuru Park juu inafaa kuwa na uhuru wa kuingia, lakini hakuna uhuru wa kuingia. Nataka hiyo Uhuru Park itolewe, kuwekwe kufungiwa park juu tumefungiwa kuingia. Juu hii government inaua watu alafu inasikia vibaya tukiwasha candles. Mnaua watu na mnasikia vibaya juu ya wakufi. Manongwe nyinyi, sasa nimekasirika vibaya sana. Sasa tunaenda Jeevanjee. Tuende tuone pia kama huko mtatufungia. Kujeni huko tutakuwa Jeevanjee sasa. Sawa? Juu mnataka kutuua sisi wote. Manongwe nyinyi. Karibu niruke hapo nikufe. Lakini siruki.